Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi ya Mifupa ya MOI katika Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam inapokea wagonjwa 900 kwa mwaka waliovunjika mifupa, ambapo kwa siku wagonjwa 4 hadi 5 wanapokelewa wakiwa wamevunjika mifupa wa paja na 30 wamevunjika mifupa ya mkono. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufunguliwa kwa mkutano wa madaktari bingwa wa mifupa kutoka nchi mbalimbali za Afrika kwa lengo la kujifunza tiba mpya ya mifupa, daktari bingwa wa mifupa wa MOI Daktari Edmund Elias amesema hali hiyo imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa kwa taasisi hiyo kuzidiwa na wagonjwa kutokana na operesheni ya mgonjwa mmoja kuchukua kati ya saa 2 hadi 3.
Kwa hiyo unaangalia kwamba kama unapata wingi wa wagonjwa hata watatu tu au wanne kwa siku, na operation hizi zinachukua muda mrefu na vifaa vinakuwa vingi, ni dhahiri kwamba wodi zitakuwa zinajaa. Na wodi zinajaa si kwa sababu ya kwamba kazi hazifanyiki, ila kwa sababu ya kwamba operation zote zinachukua muda mrefu. Operation ambayo inachukua muda mfupi labda ni masaa mawili, mawili na nusu, hiyo katika kufanya tu, lakini ukichukua na muda wa kumtayarisha mgonjwa ni lisaa lingine. Kwa hiyo utakuta kwamba sisi wodi zetu zinaonekana zinajaa kwa sababu ya operation zetu zinahitaji muda mrefu zaidi.
Tuendelee na Kurasa. Barabara ya Siwa iliyopo Mikocheni kwa Kairuki jijini Dar es Salaam imeharibika vibaya kwa kuwa na shimo kubwa katikati ya barabara hiyo, huku maji yakiwa yametuama na kusababisha magari kushindwa kupita kwa utaratibu wa kawaida na kuweka msongamano. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wameiomba serikali kuona ni jinsi gani itaweza kuifanyia ukarabati kwa kiwango kinachohitajika, kwa kuwa tayari imekuwa ikizibwa kwa kutumia kokoto na mchanga, lakini hali imekuwa ikijirudia na kuendelea kuwepo kwa mashimo.
Kweli hii ni disturbance kubwa sana ambayo imetupelekea wananchi, yani kama vile hakuna viongozi, kupita kwanza wanapita kwa tabu. Shimo hilo kama hilo, kama mimi naendesha bodaboda, ninavyoingia pale sielewi lina urefu wa urefu gani, aidha nidumbukie ndani nikaangamiza maisha yangu au nikaumia nikategwa mguu. Kwa hiyo nasema kwamba kama serikali inaangalia, yamkini barabara kama hii haipendezi kabisa kwa wananchi.
Sana sana hawa watu ambao wanaoziba ziba viraka, viraka vao vinakopo ni feki. Umeona bwana, wanatengeneza kiraka leo, kesho kimefanyaje? Kimezibuka tena mara mbili yake. Alafu hii barabara, haya maji unayoyaona hapa yanatokea huku nyuma. Umeona? Sio maana sasa hivi mvua zimekata. Lakini wewe ukipita hapa sasa hivi hapa, pita fuatilia njia inayotokea huku kwa Kairuki nyuma. Utaona kuna maji yanakuja kama yanatokea sijui kwenye machemba.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameombwa kwa kila mmoja wao kuwa mlinzi wa mazingira, hasa katika muonekano mpya wa bustani iliyokarabatiwa katika eneo la Posta linalofahamika kama Askari Monument, ili kuhakikisha kwamba vifaa muhimu vilivyotumika kupendezesha eneo hilo havitoweki. Mkandarasi wa kuzoa taka katika manispaa ya Ilala na eneo la Kinondoni Oysterbay, ambaye ndiye aliyekarabati bustani hiyo kutoka kampuni ya Green West Pro, Bwana Anthony Shayo, ametoa ombi hilo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kutembelea eneo hilo.
Sisi tunaomba wakazi wa jiji, not kwenye bustani tu peke yake, lakini kwa mazingira kwa ujumla, watu wapende kutunza mazingira yao. Kwa bustani hii tunaomba wananchi waitunze. Kumekuwepo na tatizo kidogo la wizi wa vitu, vifaa mbalimbali hapa. Basi tunaomba mtu yote akimwona mtu labda anataka kudokoa au kitu, basi na yeye ashiriki katika kulinda.
Lakini pia tuko kwenye kuchukua sehemu zingine. Karibuni pengine tutaanza kutengeneza bustani nyingine ambayo tumepata ndani ya halmashauri hii kwanza, ambako sisi tunaifanyia kazi. Lakini niseme tu kwamba sisi tumeanzisha kama mwanzo. Tuna makampuni mengi, mashirika mengi makubwa makubwa. Yaige mfano mdogo ambao huu tumeufanya. Tuna viplefti vingi, tuna maeneo mengi ambayo wanaweza kuyatengeneza. Ili kwa pamoja tukiunganisha nguvu zetu na hichi hichi kidogo kidogo, tutaona Dar es Salaam inaweza kubadilika kwa kasi sana.
Kwa kweli umefanya jambo zuri sana. Mambo hayo tunayaona nchi za wenzetu. Kwa kweli tunapoona mandhari ya Dar es Salaam inapendeza, ni jambo ambalo tunakulifurahia, linafanya mji unapendeza, jiji linakuwa zuri kabisa. Tunaomba basi hivi na sehemu zingine zote ambazo zinahitajika kupendeza kama hivi, ili kila unapopita unaweza ukapiga picha ukaangalia. Hata watu wengine wakitoka nje ya nchi wakija wanaipenda pia hii sehemu, inaonekana kwamba na sisi wa Tanzania jiji la kuvutia.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV, tinga namba 1 kwa vijana.
Kurasa.